Kwenye uzinduzi wa Extra Unibash msimu wa pili, Kusah ni miongoni mwa waalikwa ambao wamealikwa leo hapa CMG. Ni aje msa?
Bana safi bro.
Full.
Mungu mwema sana.
Bana fresh. Ikiwa ni msimu wa pili wa Extra Unibash, kitu gani ambacho huwa kinakuvutia zaidi?
Ni maandalizi lakini pia navutia maana ni fursa kwa wasanii pia. Kwa hiyo yeah.
By the way, juzi pia, I mean, juzi nilikuona pia kwenye uzinduzi wa duka la Rich Mitindo. Ushikaji wako na Rich ukoje?
Rich mwanangu way back. Namfahamu, namjua, ni mhangaikaji. Ana ndoto kama sisi tulivyokuwa na ndoto pia. Kwa hiyo kila anachofanya ambacho ni cha mafanikio kwake, mimi niko nyuma yake na niko tayari kusupport kwa mikono miwili kabisa.
Pia naona amini kwenye swala zima la uwekezaji, Rich Mitindo anazidi kutanua biashara yake. I think ni duka la pili ile amefungua. Vipi kwa upande wako, unafikiria pengine kuja kuanzisha biashara yote?
Yeah, so kuanzisha nishaanzisha labda yeah, lakini Rich na nguo ni mtu ambaye vitu ambavyo ana mechi navyo. Mimi na biashara zangu na mambo yangu mengine nafanya. Kwa hiyo labda sema tu kuzitangaza kwa ukubwa zaidi inshallah. Yeah.
Nice. Pia ukaribu wako na Wolper, imekuwa ikisemekanika kwamba Wolper wewe, amini Wolper ni meneja wako.
Hamna. Kopa shemeji yangu yani ana vyo vyote. Meneja wangu kwa upande mwingine, ndugu yangu, sijui nisemeje. Kwa hiyo yani ni mtu wangu wa karibu sana na ananisupport sana na nampenda sana na namshukuru sana. Yeah.
I think ulikutana na post ya Nay wa Mitego kwenye story yake.
Nakutana naye. Nikutana naye.
Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho alikiandika?
Kwanza tu mimi niseme namheshimu sana Nay, ni brother, ni mfano wa vijana wengi. Sasa hatakiwi awe kikwazo kwa vijana wengine. Anabidi endelee kuwa mfano. Alafu yeye ni mwanaume tena mbavu kabisa. Kwa hiyo akiona kama dogo anazingua au kuna chochote kile, anafuata DM au anampigia simu kiume kabisa, au sio? Ila vyote vile vimeitwa na kitu. Sio kwamba ameandika kwa sababu tu. Ili ni na kupa exclusive. Alinitafuta meneja yake anaitwa Frank. Akaniambia bana, mimi meneja yake Nay, kwa hiyo kuna msanii anaitwa nini? Tuna collab naye nini, mimi ni mshikaji wangu namjua kitambo. Kwa hiyo sikuweza kukataa ni chat na bro, lakini muda ambao tuna chat mimi niko safarini. Kwa hiyo pale kati sikufanikiwa kujibiana naye, simu ikawa imezima na nini. Kwa hiyo sikumjibu hadi kesho yake. Kwa hiyo brother labda akaambia kwamba Kusah tumechat naye hajatujibu tena. So kwa hiyo akamind vile kaenda kuandika kwenye Instagram. Kwa hiyo kiume tu mimi niseme kwamba namheshimu na aendelee tu kuwa mfano bora kwa vijana wengine, asiwe vikwazo kwa vijana wengine. Narudia tena, mimi nampenda na kumheshimu sana. Yeah.
Je, alichokiandika kina ukweli wa asilimia ngapi?
Hakina ukweli wowote. Unajua kwa sababu gani? Mimi sijai kupromote mapenzi yangu. Na hata yeye nikiuliza nimepromote mapenzi yangu wapi, huwezi kuniambia nimepromote wapi. Mimi ukiwa nimepost clip niko na Mama Nono, basi ujue nyuma kuna play wimbo wangu. Ukiwa unafanya kila kitu ujue nyuma kuna kitu changu. Alafu naye kwa nini umenijua leo ukasema unanisikiliza? Kwa nini usingesema siku zote kwamba Chalia anajua tumsupport? Kwa nini umeongea leo? Kwa hiyo labda naye pia ameona kupitia mapenzi. Kwa hiyo mimi sijalichukulia na nime move on.
Nice sana. Pia amini kuhusiana na swala zima, by the way, umeingia kwenye ndoa sasa hivi, ni nusu ya dini, si ndio?
Yeah, of course.
Nice. Na siku ambayo mnafanya sherehe ya ndoa yenu, hazikupita siku mbili, I think mkawa mmeachia video ya I Wish. So watu wengi wakazungumza kwamba hii ndoa huenda ikawa tu ni dongo fulani hivi la gizani. Kwa sababu gani? Kwa nini wachie video? Kwa nini wafunge ndoa alafu waje waachie video? Pengine labda ilikuwa ni attention kwa ajili ya kuachia video.
Hapana. Hamna session ya ndoa. Alafu hata ukiangalia kwenye video yetu hamna session ya ndoa yoyote ile. Ni shughuli tu shughuli, lakini tu ile ilikuwa ni picha na picha ilikuwepo. Nikaona idea ya wimbo na ile picha vinaendana. Kwa hiyo nikafanya vile, ila hamna session za hivyo babu.
Pia hongera, ngoma imepenya sana.
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo kubwa sana. Nimetoka kuingia ndani tu hapa, nimepokea simu ya msanii mkubwa sana kutoka Kenya na anaomba remix pia na ananiambia kuna show yake pia nitakuwepo huko. Kwa hiyo jambo la kheri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kumdokezea ni nani?
Mkubwa tu.
Exclusive.
Ni kama msanii wa pili Kenya, kama sio pili ya kwanza. Yeah, kwa hiyo nitaweka exclusive ili iwe kubwa kabisa. Yaje mengine, yeah.
Makadirio. Khaligraph.
Hapana. Ana barabara pua nini?
Barabara Otile.
Sasa tunaenda mambo mengine.
Noma sana. Kuhusiana na masuala mazima ambayo yanaendelea kwenye mtandao sasa hivi, nafikiri unafahamu baada ya Harmonize jana kuzungumza ukweli kutokana na yale ambayo anayapitia. Kwa upande wako wewe una lipi la kuzungumza?
Mimi nasema ni mambo ya watu.
Lakini pia wale Harmonize ana nafasi yake na Diamond ana nafasi yake. Mimi siwezi kuongea chochote kibaya kwa upande wowote ule, kwa sababu kila mtu ana watu wake na hata hao watu mimi pia nawahitaji. Kwa hiyo mimi kikubwa sina ila tu tupendane tu. Maisha yenyewe mafupi, si unajua? Tupendane tu. Yeah.
Ray C kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story aliandika kwamba hili bifu linapoendea sasa hivi ni pabaya, aidha viongozi waingilie kati waweze kusolve ile tatizo na kuwaweka chini wa vijana waweze kumaliza issue, kwa sababu linapoelekea ni umauti ambao wanauona mbele yao. Kwa upande wako?
Pointi kubwa sana. Sababu ugomvi si kitu kizuri, sababu huwezi jua wao wana nini kwenye mioyo yao, si ndio hivyo bwana? Kwa hiyo huwezi jua, lakini kwa upande wa biashara ni nzuri pia sometimes.
Shukrani sana.
Nakubali sana bro.